Una uzalendo gani wewe? Tunataka wote tunufaike na keki ya taifa hili. Tunaelewana vizuri? Hakuna abiria kwenye nchi hii na mmiliki. Sisi wote ni wamiliki. Kwa hiyo ukinufaika na sisi tunufaike. Kwa hiyo waandishi wa habari, hata nyie vyombo vyenu vya habari vingekuwa na uwezo na uchumi, mnalipwa vizuri. Ukilipwa vizuri utapata hela, utaenda kununua mboga. Mama yule anayelima mboga atapata hela, atakodi bodaboda, bodaboda atapata fedha. Tutatengeneza mzunguko wa nchi. Mzunguko wa nchi unatengenezwa na purchasing power ya watu. Kama watu hawana nguvu ya manunuzi, maana yake watu wanazidi kuwa maskini, pesa haizunguki. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo swala la election ni swala letu wote, Mabere Makubi, na linatuhusu wote. Ofisi za chama. Ndio maana mimi nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti nilihudumu miaka miwili tu, ndio mwenyekiti niliyeongoza kununua ofisi ya chama kanda ya Serengeti bora kabisa. Na mimi ndio nimeongoza kujenga ofisi ya Chadema wilaya ya Tarime. Kwa ni swala nalijua sana. Ni swala na wanachama wetu kwa kweli wamejitahidi, wanahitaji kusaidiwa. Tunahitaji katika fedha kidogo tutakazokusanya kutoka kwenye mapato ya kadi zisimamiwe vizuri tu, ziende zisaidie wanachama, na wanachama wetu wana moyo sana. Tutajenga ofisi nchi nzima. Ndio maana tumesema tunahitaji mabadiliko mapya na mapambano. Na mimi na uzoefu wa kufanya hizo kazi. Aidan amesema Lissu anakivua chama nguo. Lissu anavua nguo watu wachache ndani ya chama, havui chama nguo, anavua kama wewe. Wewe umepewa rushwa. Wewe umepewa rushwa. Tukikwambia Aidan umepewa rushwa hapo tunaishambulia Jambo TV. Tunakushambulia wewe mla rushwa. Sawa sawa mzee. Lissu havui mtu, havui chama chetu nguo, anakipenda sana, ndio maana anatembea na risasi kwa sababu ya Chadema. Tunaelewana mzee? Mtu anayekuletea porojo anapenda Chadema kuliko sisi. Akuoneshe. Akuoneshe amelipa gharama gani kwenye Chadema hii. Sio kukaa Twitter tu unatukana watu huko. You've never been tested. Hata hujawahi kuhongwa ukatae rushwa kwa sababu ya chama hiki. Hebu sikilizeni bana, tusileteane mzaha. Kuna vijana hapo wanatukana watu, we know them. Mzee, umewahi kujaribiwa kupewa fedha, alafu ufikirie matatizo ulionayo, alafu uyaweke pembeni useme mimi kwa sababu ya wanachama na kwa sababu ya nchi yetu sitachukua hizi hela pamoja na kwamba nazihitaji. Huyo mtu unampimaje? Unaelewa maana yake? Uende nyumbani roho yako, kwa sababu sisi ni binadamu, we are human beings. Tuna dhamira kama wewe na kila kitu. We need good things kama wewe. Alafu uende nyumbani roho inakwambia nenda ukachukue hizi hela ufanyie hivi. Kwa sababu shetani anakuwepo na kushawishi. Na wewe unasema kwa sababu ya watu wangu sitachukua. Huyo mtu unamwonaje? Tested and qualified. Tested and havui chama nguo, anavua wala rushwa nguo, na tutawasema. Lissu anasema chama chetu ni bora, kina sera nzuri, ni chama ambacho kikiongozwa vizuri kitabadilisha nchi hii. Lini Lissu amesema tofauti na hayo mzee? Lakini amesema kuna few individuals ndani ya chama wamehongwa. Hawa tupeni madaraka, tushughulike nao, tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Sisi hatukujiandaa na nani kwanza? Kwanza nianze kukuambia wapiga kura mlioko kwenye ukumbi huu, simameni. Kwa sababu sikilizeni, sikilizeni. Wewe ni katibu wa wapi? Huyu ni katibu wa chama Ilemela. Huyu ni katibu wa chama Nyamagana anapotoka Wenje.
Watu wa Bunda mjini wako pale.
Sio kama tunaelewana. Kwa sababu kuna propaganda inapikwa. Na naomba tukae. CCM Wana tabia fulani hivi, wakitaka kuiba uchaguzi wanasema watu wengi wanaojitokeza kwenye mikutano ya Chadema hawakujiandikisha na sio wapiga kura. Wale tu wanaoenda kwao ndio wapiga kura, sio? Ndio waliojiandikisha, sio? Kwa ujinga gani huo? Hicho kitu hamna. Na mimi nimeona Jambo TV ndio inayo cover, mmeenda si Kasulu mna cover viongozi wajitokeza kumuunga mkono Lissu na wanajitambulisha vyeo vyao. Shinyanga, viongozi wa Shinyanga wajitokeza kusema wanamuunga mkono Lissu. Kahama, viongozi wa Kahama. Jana niliona si mlikuwa Katavi. Bado hamuamini hayo maneno. Yaani hata kile mnachokikava hamkiamini nyie. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, kile unachoambiwa utakiamini. Yaani wewe Aidani unajifahamu wewe ni mwanaume. Mimi nakuja hapo na kuambia wewe ni mwanamke, unakimbia chooni kujichungulia kama wewe ni mwanamke. Utakuwa mwendawazimu sana sana. Uongo kweli? Mzee Aidan, mimi nampenda Freeman, ni baba yangu. Na ndio maana siwezi kumsema vibaya. Nikiwa na jambo lae huwa namconfront na mambo mengi na yeye ambayo nimezungumza naye. Hard talk. Tunaelewa? Ikiwemo kwenye vikao. Hard. Nikamwambia mwenyekiti, hilo silikubali. Na anajua msimamo wangu na tunaheshimiana kwa hilo. Na nikiwa namuunga mkono huwa namuunga mkono moja kwa moja na anajua hivyo. Ndivyo nilivyo. Uliza mzee, mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wakati Zitto anafukuzwa, mimi nilisimama, I had nothing kwenye kikao. Nikapinga, sio kwa sababu nilikuwa sijui kwamba Zitto alikuwa na makosa, nilipinga kwa sababu ya timing ambayo nilijua Zitto akifukuzwa watasema amefukuzwa kwa sababu ya uwenyekiti. Nilipinga hilo doa mimi. Lakini nilijua Zitto angeenda na mwenyekiti kwenye uchaguzi angepigwa Zitto. Ni rafiki yangu anajua hilo. Nilipinga. Mimi ni mtu nina misimamo ya hivyo. Nikiwa nakupenda na kuunga mkono nitakwambia hadharani na unasikia. Nikiwa sikuungi mkono sikuchukii, lakini nitakwambia sikuungi mkono. Hii ya Lissu ni kimbunga. Hii ni tsunami. Unaelewa vizuri? Tarehe 21 uwepo, Mungu atuweke hai. Hii ni tsunami haizuiliki. Wanachadema wanataka mabadiliko na wanataka mabadiliko ya amani, na tutaonesha ukomavu na tutaifundisha CCM kwamba inawezekana, kwa sababu wao wanaogopa demokrasia. Sio wakati wote sisi wengine tuko matured enough, tunajua wakati gani wa kuzungumza, wakati gani wa kunyamaza. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kunyamaza. Kuna wakati wa kusema na kukaa kimya. So we know when to speak and when not to. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuzungumza. Tulijiandaa, ndio maana sasa tunazungumza. Mdaharo Nyanda. Mimi ni mtu wa mijadala, kwa hiyo uhitaji hata kuniomba. Mimi ni mtu wa dialogue na naamini katika demokrasia, naamini katika kujenga hoja na naamini katika kushindanisha mawazo. Kitu ambacho sitaingia ni watu kutumia loophole hii kupasua pasua chama chetu na kuleta chuki binafsi. Hilo nitaliepuka sana. Tunaelewana vizuri? Kushambulia viongozi na kutufanya tuwe maadui, kwa sababu baada ya uchaguzi hao watu tutawarudisha pamoja wote ili tujenge hiki chama. Wale ambao hawana uwezo watawekwa pembeni kwa nia njema kwamba bana, nyie mmeongoza kwa muda, watu wengine sasa waingie kwenye ofisi hizi, ni public offices. Kwa midahalo niko tayari, lakini siko tayari kushambulia, kwenda ku mambo. Kuna Hata makanisa kuna mambo ambayo hayaendi public, kuna mambo yanaenda public. Na unapokuwa kiongozi unaongoza, sio kuongozwa. You must know when to talk, when not to do, when what to say, where and at what time. Kwa hiyo nitakuwa tayari. Chama chetu hakijawahi kutumiwa na mafisadi. Sisi ni jamii. Umesema kwamba Lissu alisema watu chama kinatumiwa na mafisadi. Sisi ni jamii. Hii jamii tulionayo ndio hii hii. Kuna wala rushwa, kuna watu waadilifu, kuna watu wa kweli. Tofauti huwa inakuwa hivi, pale wala rushwa wanapozidi watu wa kweli nguvu, wakaanza kuwaambia nyie haya mambo msiyaseme, msiyakemee, ndio CCM ilipoanza kupotoka. Kila anayekemea rushwa anapigwa chini, kila anayekemea rushwa anapigwa chini, mwisho wakabaki wala rushwa tu. Kwa Lissu hajatumiwa kukishambulia chama. Lissu anashambulia mafisadi wanaoingiza nguvu za kifisadi kwenye chama ili wakae pembeni, wakutane waadilifu na wakweli. Umenielewa vizuri? Hajatumika hata mara moja kushambulia chama na mtu yoyote. Na mzee, unatambua mtu kwa kauli zake. Mtu akikwambia eti Heche anatumiwa, wewe unajua misimamo yangu, unajua, unanifahamu, unajua kauli zangu sirini na hadharani. Mimi ni utamwaminije? Yaani mtu aje akwambie Lissu of all the people, mtu, hata kwanza unaanzaje kusema hivi? Kauli zetu tu zinatutambulisha kwamba wewe ni nani na wewe uko upande gani.
Saidia chama ni lini
Umesema nimekiri Freeman amesaidia chama, na nakiri tena kwamba Freeman Mbowe amekuwa mwenyekiti wetu wa vijana wa mwanzo, ameongoza wanachama wenzake kufanya mabadiliko mengi ndani ya chama, ameintroduce chama hiki na sio chama hiki, siasa za nchi yetu hizi. Mtu yoyote akisimama akasema Freeman Mbowe hajafanya, na hakuna mtu anasema hivyo, atakuwa mwenda wazimu. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa kujenga demokrasia ya nchi yetu na kujenga chama chetu na kukitambulisha na kukipa heshima. Lakini kama Mwalimu Nyerere, muda unapofika ni muda umefika. Na Mwalimu muda wake ulipofika, we loved him, lakini alikaa pembeni. Freeman Mbowe, we love him, lakini muda wake umefika wa kuachia. Ndio maana alikuwa anatujenga sisi. Sasa alikuwa anatujenga ili tufanyeje? Si anatujenga ili tuje tuchukue hatamu za uongozi? Sasa muda umefika wa kukaa pembeni kama baba afurahie vijana wake tunavyopiga kazi kwenda pale mbele. Umeelewa vizuri mzee? Kama baba unafurahia kuona matunda ya mtoto wako, sio? Muda umefika mzuri sana wa baba yetu ninayempenda sana akae pembeni, aniita niambie pale, kijana wangu uliteleza kidogo, twende hivi, twende hivi, twende, na mimi nimwambie nimefanya hivi kwa sababu hii na hii, na yeye atafurahi sana. Ukiacha watu wachache tu wanaomuingiza Freeman, he's a good man, very good man. Na I love him and he knows.